Vijana wetu wanaotoka kata yetu ya Iwindi pamoja na kata yetu ya Isangala. Kwanza tuwapigie makofi watu wetu wa Iwindi kwa kushinda mechi ya leo, ndugu zangu. Mheshimiwa Diwani ambaye ndiye mgeni rasmi wa tukio hili, tunashukuru sana kwa kufika na kushiriki mchezo huu wa bonanza la michezo la mshikamano kati ya watu wa Iwindi na Isangala, wenye dhima kuu la kuendelea kuwakumbusha vijana wetu wa Isangala na Iwindi kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu ifikapo mwezi wa 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hii ni sehemu ya kazi yetu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia bonanza hili limeshikwa mkono na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mbeya Vijijini Oran Manase Njeza kwa timu ambayo itashinda, lakini na wale ambao wamefungwa pia wanapata kifuta jasho kutoka kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge oye! Vijana, jimbo letu la Mbeya Vijijini na kata yetu ya Iwindi imepata wawakilishi sahihi na makini. Unajua ya mambo tukiwa kwenye vijiwe vyetu unaweza usielewe, lakini Mheshimiwa Diwani atasema hapa wakati anagawa zawadi. Vijana wa Iwindi pamoja na Isangala ni vyema mkajua wawakilishi wenu kuanzia diwani, mbunge Oran Manase Njeza wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili yetu sisi wana Iwindi na Isangala. Ndio maana hata sisi vijana hapa wamekuja kuongozana na sisi hapa, lengo kujua Iwindi inaendeleaje na Isangala pia inaendeleaje. Jambo kubwa kwenye kata yetu ya Iwindi, tumejengewa shule ya kisasa ya kisekondari iko pale Isangala inafanya kazi. Mheshimiwa Diwani, ile shule imetumia zaidi ya milioni 300 kukamilika pale, na vijana wetu kutoka maeneo yote ya Isangala na Iwindi wanashiriki au wanajiunga na masomo kwenye shule ile ya sekondari. Ni kazi kubwa imefanywa na diwani wetu pamoja na mbunge Oran Manase Njeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, sisi tunatambua yale ambayo mnayafanya na kuwapigania wana Iwindi. Zamani kwa wale waliosoma shule kuingia huku sekondari walikuwa wanajua ile tunaita second election, lakini miaka hii imeisha kwa sababu kwenye kata yetu ya Iwindi na Isangala tuna utoshelevu wa madarasa, shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Tumpigie makofi diwani wetu. Lakini tumpigie makofi pia Mheshimiwa mbunge Oran Manase Njeza kwa kuhakikisha fedha zinakuja zinashuka kwa diwani wetu, anazisimamia, na hiyo miradi kwenye sekta ya elimu inafanyika na inaonekana. Lakini Mheshimiwa Diwani, najua kituo chetu cha afya pale kata ya Isangala imekuja fedha milioni 40 kwa ajili ya kukamilisha kituo cha afya. Najua ni kazi kubwa ambayo umeifanya ndani ya hii miaka mitano. Ndani ya muda mfupi kituo chetu cha afya kitaenda kukamilika na watu wa Isangala watakuwa wanapata huduma za afya pale pale Isangala. Tumpigie makofi Mheshimiwa Diwani. Yako mengine atasema kuna fedha zimekuja kwa ajili ya shule ya sekondari huku Iwindi. Mheshimiwa Diwani, tunajua sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, jambo la kwanza tuliloelekezwa na CCM, moja ni kuwalinda, lakini jambo la pili ni kuwasemea yale mambo ambayo mmeyafanya ndani ya miaka mitano. Najua vijiji vyetu vyote 10 ndani ya kata yetu vina umeme wa uhakika, na vitongoji vichache ambavyo havina umeme ninajua muda si mrefu vitaenda kupata umeme kwa utaratibu ambao umewekwa na mamlaka husika.
CCM oye! Hebu niwahoji kwanza. Nyinyi hapa tumefanya uboreshaji wa daftari mwaka huu. Wangapi wana shahada ile ya kupigia kura? Wapunge mkono hivi. Safi sana, safi sana. Kumbe hawa kazi yao ni kutiki tu. Nifikie hawana. Kumbe mwezi wa 10 nyinyi ni kufanya nini? Nimefanya kazi kwa karibu sana na mheshimiwa mbunge. Kwanza ninavyoingia madarakani tu tulikuta hosteli ya Iwindi Sekondari imejengwa kuanzia 2013 haijaisha na watoto hawaishi.
Lakini immediate 2021 tumefanya kazi ile na hosteli ikafunguliwa. Yote hii nilikuwa nashirikiana na mheshimiwa mbunge. Pale tumetumia milioni 32, milioni 20 tumepata kutoka halmashauri, milioni 12 wananchi walichanga. Mabinti zetu au dada zenu wanaishi pale, wadogo zenu wa kike wanaishi pale. Hilo likawa la kwanza. Lakini la pili, pamoja kwamba halmashauri ni kubwa, halmashauri yetu ya wilaya, ofisi ya mkurugenzi iko kata gani? Iko kata gani?
Kata ya Iwindi.
Wangapi wameiona? Kule kunaitwa Usahandeshe. Leo kijana anataka kwenda kuonana na mkurugenzi, hata kwa mguu anaenda pale. CCM oye! Lakini katika kipindi hicho tumejenga madarasa ya kisasa 27. Ukitaka kujua zidishe tu 27 mara elfu milioni 20. Miongoni mwa madarasa 27 mawili unayaona yale pale. Mheshimiwa mbunge anatafuta hela kule, kazi yangu ni kusimamia kwa uaminifu. Tunaona tunajenga madarasa mazuri na yanakamilika. Katika kipindi hicho hakuna mradi ambao kata Iwindi hakukamilika. Hatukukomea hapo, katika tumejenga matundu ya vyoo 120. Wewe ukitaka kujua thamani yake, chukulia 120 zidisha kwa milioni 1,100,000. Ndio thamani ya tundu moja la choo. Tumejenga kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge. Haikuishia hapo. Tumejenga barabara mpya ya kilomita 7 ya vumbi, inatoka Mlima Leli mpaka sehemu moja inaitwa daraja la Mande. Mnaiona hamuioni? Kila ukianzisha jambo changamoto zinakuwepo. Mvua zilianza kuharibu haribu, lakini kila tukipata hela tumeanza kuboresha. Kuanzia Isangala kuna mahali kuna mitaro imejengwa kwa ajili ya kuzuia maji. Yote tunashirikiana na mheshimiwa mbunge. Haikuishia hapa. Katika kata yetu sasa hivi tuna shule za sekondari 4. Tunaingia madarakani zilikuwepo sekondari 2. Ilikuwepo Iwindi na Mwaselela. Sasa kuna Mwashiwawala na Isangala.
Mheshimiwa Diwani Fisi, nafikiri kila mtu anajua tangu ameingia madarakani ni vitu gani ambavyo amefanya. Kila mmoja anajua. Lakini pia mheshimiwa mbunge kuna vitu ambavyo amefanya mpaka leo. Wakati anaingia madarakani kulikuwa na vijiji vichache sana ambavyo vilikuwa na umeme, lakini leo hakuna kijiji ambacho hakina umeme, na vitongoji zaidi ya robo tatu sasa vyote vina umeme. Lakini ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye afya, unaona kabisa majengo yanavyojengwa, kwa maana kwamba ni jitihada na shughuli ambayo anaifanya. Kwa hiyo mimi naomba kwamba kulingana na mazingira jinsi yalivyo, hebu sasa ni vizuri tukawapa tena miaka 5. Fisi safi. Ola ni Manase Jeza safi. Jamani, unajua hii kazi inapofanyika leo anakumbuka kwamba vijana angalau wakapate burudani, lakini si burudani tu, manake kuna kitu ambacho mnakipata. Yaani ukiacha afya ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtu huyu unakuta ni mtu ambaye anajali, yani kuwajali hata nyinyi vijana. Nani ameleta mabonanza huko? Kwa hiyo unakuta kitu kinachofanyika kama hiki, manake ni jambo ambalo pia tunahitaji kurudisha nini? Fadhila. Yaani mimi katika lugha siisemagi ni ile ya kusema mnyonge mnyongeni haki yake. Sasa kinyongo unapewaje haki? Mimi hiyo sisemagi, tena nakataga kabisa. Sasa ninaomba sana ndugu vijana wenzangu wa Iwindi na Isangala, hebu tujumuike wote.
Mimi naitwa Lazaro Ndisa, ni mkazi wa kijiji cha Iwindi. Tumejiandaa vizuri kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan apite tena kwa miaka 5 mingine, atuongoze kama alivyotuongoza miaka iliyopita. Yaliyofanyika kwenye kata yangu yako vizuri na mama ametutendea haki kabisa. Tunaomba miaka 5 ijayo atutendee zaidi ya hapo alivyotutendea.
Jina naitwa Ford Dickson Maluanda. Mimi ni mkazi wa Mwampalala. Kwa kweli mambo ni mazuri kutoka ngazi za juu, Mheshimiwa Rais, ukija kwa mbunge, ukija kwa diwani, tunaona mambo ni mazuri. Tumeona Kuna misaada mbalimbali ambayo tumepokea, ujenzi wa mashule, ujenzi wa madaraja, kutia ndani na barabara. Kwa hiyo kwa watu kama hawa hatuna kipingamizi chochote, miaka 5 tena.